Lakini ukiangalia bado Simba wanaathiriwa na tatizo moja la kimsingi, ukiachilia mbali mbinu. For me it seems Simba wana kikosi kidogo ambacho kama hakina balance sahihi, kwa maana kwamba wana wachezaji ambao ni wazuri kuipeleka timu mbele, lakini wakati timu ikiwa haina mpira it seems hawajui nini cha kufanya.
Kufanya.
Ukiangalia maybe Simba hawakuwa sahihi kumuuza kumruhusu Tadeo Lwanga aondoke kwa sababu kwenye timu yao he is the only person ambaye anacheza kikamilifu kama defensive midfielder ambaye I believe uwepo wake uwanjani maybe ungeweza kuzuia yale magoli yaliyofungwa, lakini kama utakumbuka hata dabi ya mwisho ambayo Simba walipoteza kwa bao 1-0 kwenye FA Cup, bao la Fei lile ilikuwa ni kwa staili hii tu kwamba Simba walikuwa wanaonekana zaidi kuipeleka timu mbele, lakini ukiangalia nature ya goli lenyewe ile Fei alilofunga kwa mfano, anapata mpira katikati ya uwanja, ana dribble almost 10 20 yards akiwa hajapata challenge yoyote na matokeo yake goli linafungwa. Na ukiangalia, nafikiri kuna siku Jemedari tulikuwa tunaongea watu wanamshushia Mzamiru Yassin lawama.
Lawama.
Kuna dabi nyingine nayo kwa mazingira kama haya. Kwa hivyo you get a picture kwamba maybe kuna wakati Simba wana wachezaji wa kiungo ambao huwa wanatakiwa wafanye kitu ambacho either wanakifanya kwa uwezo substandard au hawawezi kufanya, kwa sababu Yanga wana faida kubwa katikati ya uwanja kwa kuwa na Yannick Bangala na wana faida kubwa ya Khalid Aucho. Hao ni watu wawili ambao hawaondoki pale katikati. Kwa hiyo whichever the case, mara nyingi Yanga utakuta huwezi kushindana nao katikati, lakini kuna njia ya kucheza na timu ambayo inakuzidi nguvu katikati ya uwanja. Kwa mfano, kiangalia goli ambalo Simba walifunga, mpira ulipigwa juu. That's a template ambayo angeweza kuitumia kwa kufunga magoli mengine kwa staili hiyo. Ukiangalia hata kwa mfano mechi ya EPL Man United na Brighton, watu wengi walikuwa wanazungumza issue ya Man United ku lose midfield battle. Man United hawaku lose midfield battle kwa sababu there was no midfield battle in the first place. Brighton kwa makusudi kabisa walikuwa na bypass lile eneo la katikati ya uwanja. Kwa hiyo it's a counter tactic ambayo Simba kwa kutambua kwamba maybe hawana a true defensive midfielder wangeweza kubypass lile eneo la katikati na wangeweza kuwasumbua Yanga. Lakini application ya wachezaji wa Yanga kwenye kipindi cha pili ilikuwa bora na ilikuwa aided na the way ambavyo huyu Aziz Ki tuliona sasa alikaa kwenye eneo la katikati akawa na uaffect mchezo akiwa na free role kwenye eneo la katikati, tofauti na pembeni ambako alikuwa anakuwa limited. Kipindi cha kwanza alikuwa anajikuta sana pembeni mwa uwanja na kipindi cha pili nadhani hii ili coincide na kubadilishana na Sure Boy ambaye ndio alikuwa na occupy eneo la kushambulia kutokea katikati na Aziz Ki akawa anashambulia with the free role, na ndio maana uliona anampiga chenga Shabalala vile anatengeneza pia the two goals. Kwa hiyo shida kubwa ambayo Simba wanayo, naangalia kikosi chao, nadhani hawana mtu ambaye ni true defensive midfielder na kwa matokeo yake unless kocha ana devise mbinu ya ku bypass midfield ili wachezaji wake wasiengage kwenye midfield battle kwenye mechi nyingine na Yanga, as long as hawatumii nafasi zao wanazozitengeneza watakuwa wanazidiwa kwa sababu hiyo.
Kuna baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza na hili moja kwa moja linaenda kwa waamuzi na hususan ni mwamuzi wa kati Hery Sasii. Tunaweza tukasema mchezo ulimshinda Jemedari Saidi ama tunamweka kwenye engo ipi? Kwa sababu kuna matukio ya wazi kabisa ambayo yalijitokeza ambayo alitakiwa kufanya maamuzi ya haraka lakini hakuweza kufanya hivyo.
Matukio ya wazi kama lipi?
Kama la kadi nyekundu Inonga.
Ambalo ndo moja tu. Ndo kubwa moja.
Lakini kulikuwa pia na coincidence nyingine ambazo zilijitokeza, walikuwa wanatoa toa kadi, yani kama vile mchezo ulikuwa umemshinda.
No. Kwa maoni yangu nafikiri haukustahili penalty. Kwa maoni yangu Morrison alikuwa amemdanganya zaidi mwamuzi kulikoni uhalisia, na mwamuzi akibaini umemdanganya anatakiwa kwanza kukuonyesha wewe kadi, isipokuwa hakufanya hivyo. Lakini kwenye tukio la Inonga ile ilikuwa ni red card, kadi nyekundu ya wazi kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi pale Inonga amefanya, mchezo wa kutumia nguvu kupita kiasi, mchezo wa kuto kuchukua tahadhari, reckless play, nasema dangerous play iko umo umo, kwa sababu ameenda kuupiga mpira ambao umemshinda ukainua, akainua na mguu.
Akaenda akampiga nao mtu kichwani. Mwamuzi alafu bahati nzuri wala hakuwa mbali, alikuwa mita chache tu, angeweza kururu kadi nyekundu, sio? Lakini akaiacha, alafu akaja kutoa kadi ya manjano. Lakini kwangu pia nadhani reaction ya Salum kuinuka akaanza kumzonga kutaka kumpiga ingestahili kadi ya manjano pia. Kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kwenye, kwa sababu ile alijaribu kuretaliate na kurejeshea kile kilichotokea, sio? Angeweza kumuonya na yeye, lakini pale kwenye tukio lile mwamuzi alitoa kadi ya njano kwa Henok tu.
Hakutoa kadi yoyote.
Yaani Henok alikuwa na bahati sana kumaliza mchezo ule, kwa sababu alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu.
Mechi ndio.
Ukiangalia ile tukio linakuogofya kwamba hii imetokea kwenye mpira na of course Henok anapaswa kujiangalia kwa sababu kwenye mchezo wenyewe pia hakuwa na wakati mwingi mzuri, alikuwa anafanya makosa mengi. Matokeo yake pale akataka kwenda kama kulipiza. Analipiza kwa sababu gani? Yeye alikuwa ameamini kwamba kuna sehemu aliguswa, akataka kumdanganya mwamuzi, mwamuzi akaamini kwamba ninaongopewa. Kuna ile inatokana kama mchezaji yanakukuta yani yanawakuta matukio mengi mengi hivi, alafu unahisi kama mwamuzi yuko upande wenu, aliguswa wakati fulani Sakho, kuna wakati Azizi ana control mpira kwa bahati mbaya akaucheza na mkono, zote hizo Simba kwa analalamikia.